Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Alwaqi' yasikitisha kuona sisi Waislamu namna gani twathamini ada na kawaida kuliko tabia za Kiuislamu. Wenyewe watuambia usitarajie kwa umma muamko wa kisawasawa ikiwa ada itakuwa yapewa mbele kuliko dini. Na kitambo walikuwa wasema al-ada adawa wal ada idha rasakhat nasakhat. Ada ni uadui, ada nyingine ni uadui. Kwa vipi ni uadui? Manake hukusahauzisha wewe kuwa na kipimo kinachofaa katika Uislamu. Uangalie ndiyo ada yetu, ndiyo kawaida yetu, badala ya kusema ndiyo dini yetu. Wengi katika sisi hufanya mambo kwa kutunga mila na dasturi, si kwa kutunga dini. Wasema utakapokumuona mtu humwamrisha mke wake aifinike na yeye haswali, usishangae. Yaani yeye una ghera na mke wake, lakini hana ghera na dini yake. Hamwambii kwamba ni dini, humwambia ni ghera tu, mke wangu asionekane mzuri na watu. Sababu lao ingekuwa iwamwamrisha ni dini, angekuwa yeye ndio wa kwanza kuswali. Kadhalika usishangae ukamwona mtu gari lake ameliwekea boma zuri na fuko zuri walifinika, ukimuuliza kwa nini, mwambia sitaki lipate scratch, sitaki liingie vumbi, sitaki ligongwe na jiwe, sitaki hivi na hivi, lakini hamstiri binti yake wala hamstiri mke wake. Gari amelithamini kuliko binti yake, kuliko mke wake. Usishangae kwa umma kama huu, kwa sababu ni umma umeweka ada mbele kuliko ibada mbele. Leo tuangalie sherehe zetu, ada na dini, ipi yatangulizwa? Atakayekufanya jambo lolote kwanza aangalia Allahu wa rasuluhu radhi, Mungu yuaridhia na hili nilifanyalo, Mungu yualikubali hili nilifanyalo, au yeye huangalia ndio ada yetu sisi tufanyapo, ndiyo dasturi zetu tunavyofanya. Kwa hiyo umma wowote utakaokuwa utatanguliza ada kabla ya ibada, usiutarajie nahdha, muamko wa Kiuislamu. Usiutarajie kuwa utakuja kuchomeka wanapoona mambo ya kidini yamewekwa nyuma, kwa sababu asli wao mila na desturi ndio iko mbele kwa wao. Na hii ni alama ya kukosa akhlaq alislamia, tabia za Uislamu. Tabia za Kiislamu zikistakiri katika moyo wa mwanadamu, huwa kitu cha kwanza kipimo chake yeye ni Allahu wa rasuluhu, ni Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia wakati wa Fathi Makka, mwaka wa 10 wa kugura Mtume sallallahu alaihi, mwaka wa 8 wa kugura Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume alipoiftahi Makka, Abi Quhafa babake Sayyidina Abubakar ni Siddiq, ilikuwa ni mtu mzima. Sayyidina Abubakar alikuja kwa babake, kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, babangu ataka kusilimu, waniruhusu nije naye wakati kama huu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, da'i sheikha wa nahnu nati bihi, muate mzee, mimi nitakwenda kwake yeye, huna haja ya kumleta. Babake Sayyidina Abubakar yuamzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tofauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar ni miaka miwili peke yake.
Mtume kwa kuheshimu ule utu uzima, japokuwa si Muislamu, lakini maadamu ni mtu mzima, akaona ni haki ya mwendee. Saidina Abubakar akamwambia la, yeye ni haki zaidi akujie wewe. Akaenda akamchukua akamleta, baada ya kupiga shahada Saidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu. Saidina Abubakar akawaiwalia. Mtume swalla sallam akamwambia, ya Abubakar, walia kwa kufurahia kwamba leo umemwona babako na yeye i'tanaka alislam, ameingia katika Uislamu. Lakini sikiliza jawabu la Saidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu lilikuwa jawabu aina gani? Akamwambia, la ya Rasulullah, natamani ingekuwa mahala pa Abubakar ingekuwa ni Abu Talib, ami yake Mtume, babake Saidina Ali bin Abi Talib. Ningetamani kumwona Abu Talib leo ndio yoingia katika Uislamu, kwa sababu najua furaha yako wewe ilikuwa wafurahi umuone Abu Talib yuwapiga shahada mbele yako waziwazi. Maksudio ya kisa kama hichi ni nini? Juu ya kuwa Saidina Abubakar ni babake alosilimu, lakini kujua kwamba linalomfurahisha zaidi Mtume ni kumwona ami yake na yeye angeingia katika Uislamu, ikawa mimi hata kama hili ni furaha, lakini limfurahishalo Mtume mimi nitalifurahia zaidi. Subhanallah, angalia mikiasi hili la kufurahiwa, lakini maadamu kuna mmoja ambalo ni lastahiki zaidi kufurahikiwa nalo ni kuona ami yake Mtume yuwasilimu, mimi ningefurahi zaidi hilo kuliko hili langu ambalo linanihusu mimi. Leo sisi twafurahikia, sisi twasherehekea jambo wewe mwenyewe pia hustahiki kulifurahikia, hata kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam halipendi, hata wewe hustahiki kulifurahikia na ukawafurahi. Na pengine ukasema umeonaje leo shughuli ilikuwa vipi? Ah, watu wezapi bwana. Kwa hiyo angalia wewe waishi kutanguliza ada, waishi kutanguliza mila, waishi kutanguliza dasturi kabla kutanguliza furaha ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa wewe watanguliza linalomfurahisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watanguliza linaumridhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata watu watakusema bana, vipi bana, mbona hufanyi jambo fulani? La, jambo fulani Mwenyezi Mungu na Mtume halipendi bana, lakini utafanyaje shughuli namna hiyo? Uache hii mila na dasturi. Mila yoyote isokuwa ya kumridhi Mwenyezi Mungu na Mtume haifai kuitwa mila. Na Mwenyezi Mungu kitambo katika Qur'ani alituambia millata abikum Ibrahim. Sisi tunatakiwa tufuate mila ya Nabii Allah Ibrahim. Na wewe kila ukiswali wayasema maneno haya, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima. Wajua maana hanifa? Yani wewe ni hanif. Hanif ni ule mwenye kulingana katika mila iliyokuwa sawa, kuacha katika mila iliyopondoka. Musliman, hali ya kusalimisha amri. Wama ana minal mushrikin. Kisha useme inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati, swala yangu, ibada yangu, uhai wangu, maisha yangu, kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, la sharika lahu. Sishirikishi katika haya niliyoyasema kumshirikisha Mwenyezi Mungu na mtu yoyote. Sishirikishi katika ibada yangu asokuwa Mwenyezi Mungu. Sishirikishi katika maisha yangu asokuwa Mwenyezi Mungu. Sishirikishi katika ada zangu isokuwa Mwenyezi Mungu. Sishirikishi katika mila yangu isokuwa Mwenyezi Mungu. Sishirikishi katika furaha zangu isokuwa Mwenyezi Mungu. Sishirikishi katika hasira zangu isokuwa Mwenyezi Mungu. La sharika lahu. Kwa nini ufanye hiyo? Wa bidhalika umirtu, sababu mimi nimeamrishwa. Wa ana minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. Kwa hiyo kufuata mila yatakiwa iwe ni mila ya Nabii Allah Ibrahim, mila aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila yoyote inayokhalifu manhaji ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haifai kufuatwa. Wakasirike watakaokasirika, wanune watakao kununa, wapige vita watakao kupiga vita, lakini lazima wewe muangalie Mwenyezi Mungu na Mtume aradhi. Fallahu wa rasuluhu ahaqu an turdhuhu. Mwenyezi Mungu asema Mungu na mtume wake ndiyo haki ya nyinyi kuwaridhisha. Usiridhishe babako.